5. Kutoka hapo akanipandisha akaniambia nikae chini nikunywe kachai kwanza, nikakunywa chai. Sasa sikujua hiyo chai aliweka nini. Juu aliniambia nikitoka hapo nisiseme chenye nimeona, nisijaribu kuongea kitu yoyote kutoka kwa hiyo nyumba yake. Mimi nilimaliza chai nikapandishwa huko juu, kafunguliwa room huko. Kufunguliwa room nilikuta kitanda na fridge. Akaniambia nataka unifanyie kazi kwa hii room. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia utaiona tu na chenye utaona hapa usitoe nje. Mimi nilifunguliwa fridge nikakuta tutoto tuchanga, tu baby tudogo twenye tunazaliangwa hiyo siku tu, kenye kametolewa saa hiyo hosi, tusichana tupu. Akaniambia watoto naosha, kama umeekelea hapo kwa kitanda urudi unipanguzie hiyo fridge, nikuona nikufresh. Ukinimaliza unifresh nikuje nikufungulie. Aliweza kunifungia ndani na nje na akaenda. Mi venye niliachwa hapo, niliomba Mungu, nikamwambia Mungu nipee nguvu, nipee hekima, ni assume huu mtoto naenda kuosha ni kama mtoto wangu, ni kulala amelala tu nioshe. Mungu sikubali ni faint niishiwe na nguvu, nipee nguvu. Niliweza kufungua ile fridge, nikaosha watoto walikuwa 20, wasichana tupu. Niliosha hao watoto nikamaliza. Kumaliza watoto nikapangusa fridge, nikarudisha wale watoto pale, nikamfurahisha, akakuja akaangalia kazi, akaniambia nimefanya kazi mzuri.
What's up my people? Karibuni sana tena kwa Karen Online TV. Niliwaambia nitakuwa nawaletea updates kila siku. Leo tumekutana tena na mwanadada mmoja ambaye alienda kufanya kazi, akapewa ile kazi ya kuosha maiti ya newborns. More story ama more details tutasikiza kutoka kwake.
Okay. Karibu sana.
Thank you. Kwa majina naitwa Amineta Mumbua Kanini kutoka Mtito wa Ndei. Sauti kidogo. Hapo ndio nimezaliwa, nikalelewa, nikasomea. Hata sikusoma sana, nilifika class 2 kwa sababu ya mashida tu ya boma tu. Mamangu hakuwa na uwezo ya kunisomesha. Tulikuwa tunakata makaa, tunachoma ndio tuweze kupata cha kukula na kusoma. Mamangu ndio akuje Mtito wa Ndei, alikuwa ameolewa mahali panaitwa Makueni. Hapo ndio alizalia watoto wale wengine wenye sikuwa najua, nilikuja kuwajua nyumaye. Venye mzee wake alikufa huko, akafukuzwa kwa boma. Akafuata baba yake kumzaa Mtito wa Ndei. Sasa hapo ndio aliweza kukatiwa kashamba kenye tulikuwa tunakaa. Sasa penye alikuja hapo akakatiwa hiyo kashamba akajengewa kanyumba na baba yake, ndio aliweza kuolewa tena na baba yangu. Baba yangu ni Mjaluo, tulizaliwa wawili. Sistangu akapass, nikaachwa mimi ndio nilikuwa mdogo. Mimi nimesoma mpaka hiyo grade 2, form, yani class 2 yani.
Class 2, yeah.
Sasa mimi tuliteseka na mama yangu, tukakaa, tukakaa, ikashindikana sikusoma. Ikabidi nitoke shule, tuchomange makaa na yeye, ama tuchote maji na punda, tuuzie watu wenye wanakaa kama wadozi wadozi huko, tuweze kupata cha kukula na mavazi. Hapo ndio niweza kuolewa na kijana kalikuwa kameandikwa tu boma mtu, nikiwa na miaka 13. Ambapo sikuwa najua chochote, nilikuwa mdogo. Kuolewa niliolewa, nikazaa mtoto wangu wa kwanza, nikapata mimba nikiwa nimemaliza miezi 3 kwa huyo kijana. Nikazaa mtoto wa kwanza wa 2004. Nikakaa, wa pili nikapata 2006. Nikakaa, nikapata watatu walikuwa wanachana mwaka mwaka, 2008. Kutoka hapo shida ikakuwa mingi kwa huyo kijana. Wananitesa na mama yake, alafu wasichana walikuwa wamezalia huko kwao. Sasa wakawa yani wanamuonesha maono juu ni kijana mmoja. Hakuwa brother mwingine, alikuwa hao wengine ni masista yake. Sasa nikateseka sana.
Nilikuwa nichote maji na bike, nitengeneze matofali, niuze, ndio niweze kumulisha yeye badala anilishe. Mimi nikaona shida imekuwa mingi, nasema si heri niende nikachote maji nikilishe mama yangu kuliko kulisha watu wengine. Nikatoka na watoto wangu watatu nikaenda kwetu. Nilienda nikakaa na mama yangu, karudi nikaolewa. Na kuolewa nilipitia hii njia, nilienda town hiyo ya kwetu. Nikaanza ni kama kujiuza kwa madereva wa malori. Sasa nilikuwa naenda, ikifika jioni naoga, natokelezea barabara, naenda kwa soko yetu, naenda kutega, inaitwa kutega huko kwa malori. Na nilikuwa nimepelekwa na msichana mwingine tulikuwa nasoma na yeye, alikuwa amefika class 8. Ananiambia hii ndio biashara mimi tangu nitoke shule nafanyanga, yeye alikuwa ametoroka kwao. Si kama mimi nilikuwa nimezaa, nikaachia mamangu, nikaambia mamangu naenda kazi. Nikaenda tukafanya hiyo biashara, nikaona na mimi nikikonjeka na venye mimi sijui hii kujiuza. Nikaacha. Nikaingia launching, nikaandikwa launching kwa siku nilikuwa nalipwa 200. Kutandika hizo vitanda, kuosha hizo mashiti. Hivyo. Mimi nikakaa, kafanya mwezi. Nikasikia imeshindikana. Hapo ndio nikaolewa tena. Boma ya pili. Kuolewa nikazaa kakijana kangu ka 2012. Penye nilizaa huyo kijana akawa sasa amefika mahali ananiambia hata hanitaki. Hakuwa amepanga kuoa, akaniondoa. Kumbe hata akiniondoa niko na mimba ingine sijijui. Sikujua kama niko na ingine iko changa. Mimi nikatoka. Mimi nikaenda kwetu tena na katoto. Kalikuwa ndio kanaenda na magoti. Sasa mimi kuenda kwetu mama yangu akaniambia mimi sitachoka kukupokea. Juu wewe ndio nimebaki na wewe, wale wako huko hata sijui kwenye wako. Wewe ndio mtoto wangu. Wacha tukae hapa na shida hizi zetu. Kakaa na mama yangu miezi 2. Nikamwambia mama, shida imetukula sana, wacha niende nikatafute kazi kwenye hata sijui. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia wacha nikatafute kazi hata kama ni ya hoteli hii town ya kwetu. Nikamwambia hai. Nikamwambia sasa tukikaa hapa ni shida nakupea. Niko mimi na watoto wangu. Umenilea na shida, urudi tena uingie shida ya kulea watoto wangu. Akaniambia ni sawa. Nilichukua kakagunia, kaeka tumanguo tule tuzuri. Kaambia niende. Nikaenda. Nilifika hiyo town ya kwetu niliingia lori. Lori za mchanga zinakuja Mlolongo. Ndio niliingia. Nikamwambia kwenye naenda na sina fare. Akaniambia tutakubeba tu. Nikarushwa kwa kakitanda. Kwa hiyo lori nyuma ya viti na dereva kuna kwa kakitanda. Ndio niliweza kurushwa huko, nikaambiwa nijifiche na huko wasishikwe kwa barabara. Kabagi kangu tukaenda. Penye nilikuja nikashukishiwa Mlolongo ni usiku. Sijui niende wapi na sijui huko. Nilienda kwa vibanda ndio nililala na machokora huko Mlolongo. Kalala hapo asubuhi ikafika nikaanza kusurura tu huko. Saa hiyo nimeisha, hata mtu akiniona anasema huyu msichana ni mgonjwa. Sasa ni ile yani mtu hata akiniona mwanaume haezi nikaribia, ni ile ananiogopa anaona mimi ni mgonjwa. Mimi nikasurura huko. Nikasurura nikasema najua, mimi najua ni shida imefanya niishi hivyo, najua mimi siko mgonjwa. Sasa hiyo nimeachia watoto, nimeacha katoto kadogo. Niko na mimba lakini sijui kama niko nayo. Mimi nikakuja. Nikakaa hapo wiki moja. Wamama hao wa masoko hivyo wakaniongelesha, wakaniuliza mahali nimetoka, nikawaelezea. Wakaniambia sasa chenye tutafanya, badala ushikiwe huku ama tukuta umekufia mahali, hatuwezi sikia mzuri. Wacha tukuchangie urudi nyumbani. Mimi nikamwambia ni sawa, ni ile huwezi sema hapana. Juu hata chakula shida, huna chakula, ni wao wanakupea chakula. Sasa nikasema ni sawa tu. Venye walinichangia ikafika 1000. Mimi nikaenda kwa barabara. Kasikia gari za tao tao. Nikaingia. Kakuja town. Nikazunguka huko, nikazunguka huko wiki 2. Sipati kazi. Na nikasema hii pesa sitaharibu. Sasa nilikuwa naenda nanunua kakeki.
Na kamaziwa kadogo nakula hiyo mpaka kesho. Juu naogopa zisiishe na sina ingine. Nikasikia hizi basi Sunbus hizi zinakujanga Kahawa West. Nikaingia, nikakuja Kahawa West. Sasa Kahawa West ndio ilikuwa sasa imekuwa makao sasa. Kwa nalala hapo kwa vibanda hizo ziko hapo karibu Green Shelf West. Lala hapo asubuhi naamuka, nashika barabara kama ni Mukuyu Road. Naenda na mpaka mwisho nikitafuta kazi narudi mahali nilikuwa. Juu niko mgeni. Kesho yake naamuka nashika Mbima Road, naenda mpaka mwisho, nakosa kazi narudi. Sasa mama mwingine alikuwa anapika kidheri hapo kwa hizo vibanda, alikuwa Mkamba kutoka Kitui. Kaniuliza na kwenu ni wapi, nikamuelezea. Kaniambia kumbe wewe ni mtoto wa nyumbani. Kaniambia hebu nielezee ni shida gani uko nayo. Juu naona uko na bidii ya kutafuta kazi lakini huku kama hujulikani ni ngumu. Nikamwambia acha kujulikana hata ID sina. Kaniuliza sasa utaandikwa na nani huku Nairobi bila ID? Nikamwambia tu Mungu ndio atafanya kazi. Juu mimi siwezi danganya na siwezi ibia mtu. Nikakaa sasa mama alikuwa ananiwekea kidheri lunch, ananiwekea chumvi haijakarangwa. Jioni ananiwekea kidheri, anahakikisha akiona kama inataka kuisha anaichota anaweka kwa pepa. Ananiwekea. Nikule jioni nilale. Na nitalala wapi? Hapo kwa vibanda juu. Asubuhi naamka mapema nisikutwe na watu wa vibanda. Naamka usiku nabadilisha nguo, hakuna kuoga. Natoka. Naanza kutembea tembea nikitafuta kazi. Sasa siku moja nikapata kazi hapo Mukuyu Road. Ya kahoteli, kalikuwa kahoteli kadogo tu, ni mwenyewe tu alikuwa anajiuzia. Mimi nilienda nikamuomba, kaniangalia, kaniuliza kwenu wapi, nikamuelezea sikumficha. Kaniambia sawa, lakini ujue mimi nitakulipa 200 tu. Karudi akaniambia mama nikulipange 150. Nikamwambia aki niko na watoto nyumbani. Akaniambia venye uko mdogo hivi uko na watoto wangapi? Nikamwambia nimeacha watoto wangapi nyumbani? Nimeacha watoto wanne. Akaniambia ni uongo. Miaka yako venye inakaa haikai watoto wanne. Tukaanza, akaniambia wewe kesho wewe kuja. Akaniuliza na unalala wapi? Nikamwambia mimi nalala kwa zile vibanda pale. Akaniambia kai kama unalala kwa vibanda usiku kuja ulale huku ndio tuanzie kesho kazi. Nikabeba kabagi kangu nikakuja. Nilikuwa na kasimu tule tumotorola tulikuwa tumetokea twa kakio around. Ndio nilikuwa natumianga. Hakukuwa sikuwa na simu kubwa. Nikakuja. Nikalala hapo kwa hoteli, nikalalia cotton hiyo siku. Kesho yake tukaanzia kazi, akakuja mapema, tukaanzia kazi. Sasa nilikuwa tumalize kazi, ikifika saa 10 ananituma kwa duka kubwa iko hapo. Naenda naomba makoto ya kulalia usiku. Kuja usiku saa 3 tukifunga natandika nalala. Nikilala anaacha amenifungia na nje nisibebe vitu zake juu anijui sina ID ati hajachukua ID yangu. Asubuhi ndio atakuja mapema ananiambia nikuta umefanya hivi na hivi, akikuja nimechonga waru, nimeosha huko. Ananifungulia tunaanza kazi. Nilifanya miezi 3. Akanionanisha na msichana mwingine alikuwa anaitwa Mwende. Akaambia msichana mnaweza lala na yeye kwa nyumba yake mlipe nusu nusu nusu. Nyumba ilikuwa inalipwa 1700. Mimi nikamwambia ni sawa, haina shida. Juu hapa naona utaingiza baridi. Nikamwambia ni sawa. Nikatoka. Huyo msichana akaitwa tukasikizana. Jioni akakuja akinichukua, alikuwa anauza hapo Mbima Road smoky sausage mayai na katrol. Kuja akanichukua tukaenda kwa nyumba. Sasa nikaanza kulala kwake. Sasa nilikuwa nikikusanya pesa kidogo natuma nyumbani kama ni 500 nanunua kitu ya nyumba moja. Kanunua mattress ya 400 ya second, kanunua tusufuria tuwili, kanunua tusahani tuwili, kachukua tuvijiko ka stove kwa second. Nikamwambia sasa hii wiki nikusanye fare niende watoto wangu, siwezi achia mamangu watoto, amenilea na shida na nimwachie tena shida ya kulea watoto. Kaniambia ni sawa. Mimi nikakaa. Penye hiyo wiki nilimwambia sasa kesho ndio naenda nimekusanya pesa. Aliniambia hapana, hizo zako za kuwaso huwezi kuwa umetosha fare kwenda kwenu Mtito Andei. Kwetu ni hapa karibu. Wacha niende kwao ni Kitui. Wacha niende hapa kwetu, niende hata nikaangalia kangu, alafu ndio kesho wewe uende. Nikamwambia ni sawa.
Akaniambia sasa, nikaambia mdosi hata siendi, nitafungua kesho kazi. Ambia ni sawa. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia nitakuja kukuambia. Mimi si nikaenda, Mwende akaamka asubuhi na akaenda kwao. Mimi saa 3 nikikuja kwa nyumba nilikuta Mwende kwa nyumba. Nikamuuliza, na kweli umefika kwenu? Naambia hapa kwetu Kitui ni karibu. Kaambia ni sawa. Sasa mimi sikuwa nafikiria ati huyu mtoto ni mtoto mdogo anaweza shika vitu mbaya. Sikuwa nafikiria anaweza nifanyia kitu mbaya. Nilikuwa naona tu kama sister yangu tu tukiwa kwa nyumba. But kumbe alienda kunichukulia madawa akaniwekea kwa mlango. Na mimi sikujua. Mimi venye nilitokea tukasalimiana, nikatoa nguo, nikafua, nikaoga venye nilikuwa nimevaa. Juu sikuwa na nguo mingi, nilikuwa nafua kila siku yenye nimetoa. Nikafua, nikamaliza. Kumbe vitu nimeruka kwa mlango na sikujua. Mimi nikalala. Juu alikuwa amenipea kakiti, ndio nilikuwa nalalia karibu na mlango. Sasa mimi hakuwa anataka tulale kwa kitanda yake. Nilikuwa nalala kwa kiti, alikuwa amenipea kiti, alikuwa ameweka karibu na mlango hapo. Mimi kuamka asubuhi singeweza kuamka hata kutembea. Miguu ilifura nusu hivi. Pia unaiona hivi. Ikafura ikatani red kama hii nguo. Sasa ikawa hata nikiteremsha nikanyange, unasikia ile kukando na kaandanga, alafu unasikia tu vitu tunakudunga hivi. Nasikia hivyo na dhiti, siwezi kanyanga chini imefura. Nikamuuliza kwani nimefanya nini? Akaniambia hiyo ni mambo yako hiyo. Na akatoka akajiendea akaniacha kwa nyumba. Mimi nilichukua simu nikapigia mdogo wangu nikamwambia, "Judy, hapa kimeumana, mimi nimekonjeka na sijui ugonjwa gani nimekonjeka miguu." Kaniambia wewe mpusi sana, hujaendea watoto unaniambia ati uko kwa nyumba mpaka sasa. Nikamwambia nimekonjeka hata siwezi jitoa kwa nyumba. Kaniambia acha nikuje nione. Akakuja. Kukuja alistuka mpaka akapiga nduru akaniambia, Gai, umefanya nini? Mimi nimeamka hivi na nilala nikiwa sawa. Ambia ni sawa, ndio akanichukua pikipiki yenye ilikuja nayo ndio alinibeba nayo. Ambia twende. Kanipeleka. Kunipeleka, alinipeleka Kahawa, nikakataliwa. Hospital. Kanipeleka Kamiti, nikakataliwa. Sasa kanitoa hapo Kamiti kwa barabara. Niambia sasa itabidi nikupeleke Kiambu, huwezi lala hii miguu ikiwa hivyo. Na ndio tujue ni ugonjwa gani umegonjeka, wapimwe hata damu ujulikane. Sasa niko na mimba na sitaki kusema, nimenyamaza tu. Sasa akaniambia but ilikuwa imeanza kutokea juu niko nimeisha, sina mwili. Sasa akanipeleka, akanisimamisha hapo kwa barabara. Tulikosa ngari, tukakosa ngari ya kwenda Kiambu Hospital. Gari yenye ilikuja personal ya mwenyewe ya mtu. Kagari kadogo akakuja akasimamisha. Akatuuliza ni nini? Akaambiwa na mdosi wangu, nilikuwa napeleka huyu msichana wangu wa kazi amekonjeka, aangaliwe ni nini ina nini amekonjeka. Juu nimempeleka hapa Kamiti amekataliwa na Kahawa amekataliwa, nimeambiwa nimpeleke hospitali kubwa. Akamwambia sawa, wacha niwasaidie wapeleke hosi. Huyo mtu hata hatukutulipisha. Alitoka kwa gari wakanishika, nikaingizwa kwa gari wakanipeleka hosi. Katuingiza mpaka ndani hospital. Venye nilienda, mdosi wangu aliweza kuambiwa afungue file nipelekwe ward. But after siku 3 miguu ilikuwa imeoza yote. Singeweza tembea, singeweza fanya anything, nimeangiwa miguu tu Kiambu kwa kitanda. Sasa venye daktari wameona sasa imeshindikana, sasa walikuwa wananichonga hizi nyama na makasi. Hawanidungi dawa yoyote ati wanigandishe, wananikata tu nikisikia, wanarudi wananiosha, wanaacha hivyo. Kesho yake wakiamka tena zimefura zinamwaga usaha. Sasa wakafika mahali wakaniambia sasa tunataka usaini ukatwe miguu yote. Nikamwambia miguu yangu penye nilitembea kutoka kwetu siwezi enda nikiwa kiwete. Hivyo ndio nitarudi kwetu nikiwa hivyo natembea. Kaniambia hata kama unaamini Mungu wako, lazima hizi miguu ikatwe kulingana venye zinaoza. Kila siku tunakuta zimeharibika zaidi ya venye ilikuwa imeoshwa, venye ilikuwa imemwagiliwa dawa, hiyo dawa yote inatoka. Itabidi ikatwe. Nikamwambia sikatwi.
Ananiambia kuanzia saa 6 usikule kitu. Mimi chakula ikikuja nakula. Naambia mimi siwezi kataa kukula, watu wanakula nikiwaangalia na mimi nasikia njaa. Mimi nachukua chakula nakula. Anakuja ananiuliza, twende theater, naambia mimi nimeshakula. Kesho yake ananiambia usikule kuanzia saa 6, mimi chakula ikikuja saa 7 nakula. Wakaniambia wewe uko na madharau. Wewe unataka ukufia hapa. Sasa hakuna mtu atakutibu, utaozea hapa. Nikamwambia Mungu kama anasema ikatike, ajikate akate yeye mwenyewe, lakini si ati binadamu nipeleke theater unikate. Mimi nikakataa kabisa, nikakataa. Sasa kafika mahali mimi nikiwa kwa ile kitanda kulikuja kukaa mzee mkulima. Yaani ukimwangalia hivi ni mzee kabisa. Alikuja kama ameniita jina yangu na ni mtu sijui. Ati Amineta, unafanya nini kwa kitanda? Nikamwambia niko mgonjwa. Akaniambia wewe uko mgonjwa. Mwende ni nani? Nikamwambia mimi sijui Mwende. Yaani ile uchungu, yaani imenikula uchungu mpaka nimesahau kila kitu, nimetupa memory ya kichwa. Akaniambia hujui Mwende aje na ulikuwa unakaa naye. Akaniambia Mwende ndio anakuua. Kamuuliza ananiua nimemkulia nini yake ama nimechukua nini yake ndio aniue. Na hakuna kitu naona nimekosea mtu. Akaniambia hujamkosea chochote. Hata naona wewe hauna shida kwa roho yako. Lakini ameona tu akumalize juu ya bidii yako. Kamuuliza bidii gani? Kama ni vitu nimenunua za second. Sijaenda boutique nikanunua vitu za pesa ama kwa duka nikanunua vitu za pesa ndio animalize. Kaniambia ni wewe unajua hivyo, hiyo bidii yako kidogo ndio anakimbizana nayo. Nikamwambia ni sawa. Alitumana maji, hawa watu wanaingianga masaa ya lunch. Alituma ka kijana, enda niletee chumvi na maji. Huyo kijana akakuja, kaleta, kanunua hapo kwa geti akaileta. Huyo mzee akachukua akachanganya. Akaiombea, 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 akamaliza. Alimwanikilia hizi miguu zangu akiombea, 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 akamaliza. Penye alimaliza, akikuja kumalizia maombi, zilianza kutoka wadudu wa white. Vikonyo yani, zinakaa zile za choo. Zilikuwa zinatoka zikianguka hapo chini. Kutoka hapo alirokota zile wadudu, kaweka kwa pepa ya nylon ya kilo, kafunga, kaweka kwa bagi yake. Kaniambia hizi naenda kumrudishia juu halisi alikuwa amekufanya hivyo, naenda kumrudishia. Na ukitoka hiyo usimuongeleshe, hata usimuulize chochote yani. Wewe kama umenyamaza na Mungu wako, juu Mungu ndiye amekuokoa, ni yeye amenituma nikukuja kukuokoa. Nikamwambia asante. Huyo mzee sijamuona mpaka wa leo. Alienda hivyo. Kutoka hapo kesho yake miguu ilianza kukauka peke yake. Yaani unaona inapona peke yake, yaani unaona yani imekauka, ile maji ilikuwa inatoka yote, hiyo uzaa imekauka, imekuwa na sijatumia dawa yoyote.
Na hata hujatumia dawa yoyote.
Daktari wakakuja asubuhi. Akaniambia na si uko sawa, umefanyana na miguu nini? Nikamwambia Mungu wangu ndiye ananiponya, hata msijaribu kunikuza na dawa yoyote. Wacheni ikae hivyo tu. Mungu ameshaniponya hata. Akaniambia amekuponya nini, tutoe hii ngozi tuone kama ndani imekauka. Nikamwambia wacheni nani nayo hata iniumi. Nilikuwa nalala kama napiga nduru usiku yote. Juu ya uchungu. Nikamwambia achaneni nayo. Mimi siumwi na mahali. Na hata mnaona saa hii situmii miti yenu yote mbili, natumia moja na ni juu miguu haijapata nguvu. Sasa hiyo mimba inaendelea kukua kubwa. Mimi nikakaa nikawaambia sasa mimi sasa hata mahali imefika sasa ni kwenda kliniki. Kaniuliza uko na mimba, nikamwambia si nini natokelezea sasa nitafanya nini na niko hapa na sijui nitatoka lini. Mimi nilikaa hapo mpaka nikazalia mtoto hosi.
Yaani ulikaa OC ukamaliza 9 months OC.
OC. Karibu nimalize mwaka huko, mtoto akazaliwa. Mimi nikakaa huko, nilisaidiwa na madaktari tu kununuliwa nguo, nimenunuliwa na madaktari. Kwanza nguo smart sana, ungekaona nimekafunikiwa ungefikiria mimi ni mtu tajiri. Mtoto wangu nikafunikiwa vizuri, nikanunuliwa manguo. Sasa shida yenye ilikuja ni kutoka sasa. Nilikuwa na bili ya 57K. Sina mbele wala nyuma, sijaambia mamangu chochote. Juu naona nampea stress hivyo.
Nikanyamazia hiyo story ya kugonjeka na nikakaa. Nikasema Mungu wangu mwenye umeniponya hata miguu hata wewe utanitoa. Sasa after hiyo ndio kulikuja crusade napo Kiambu huko juu Kamidi. Hiyo stage ya juu ya kukuja na Kahawa West. Ukiwa ndani unaisikia. Mimi nikaomba madaktari ruhusa, nikamwambia siwezi toroka. Ati juu mmeniambia niko na bill. Siwezi enda mahali. Sasa mtangoja nipone kabisa mnipe kazi huko. Sasa mimi walikuwa wananipea ruhusa, mimi na katoto kangu naenda huko nje. Naenda crusade saa 2 narudi ndani. Kuja nalalisha mtoto wangu, natoka nakaa hapo na masoja nje. Sasa mimi sitibiwi na mtu, si nimepona. Nakaa hapo nje, narudi naenda nalala. Kakaa siku moja kukakuja mama na kingari cha black. Nilikuwa nimekaa masaa ya asubuhi asubuhi, nimekaa hapo nje na soja wa mchana msichana hivi. Huyo mama akakuja akatuuliza habari yenu nzuri. Akaniuliza mama unaendelea aje? Yaani naendelea poa, na ni mtu sijaiona hata simjui. Mwambia naona uko sawa sasa. Mwambia nimepona. Mungu ameniponya niko sawa. Na kwa nini hujatoka? Nikamwambia mimi ni bill. Nikamuuliza kwani ni ya pesa ngapi? Nikamwambia 57K. Akaniambia hiyo ni kidogo sana kwa Mungu. Akaniuliza kwani wewe unaitwa aje? Nikamwambia mimi naitwa Amineta Kanini. Pia ni sawa. Na akaenda huko ndani. Mimi venye alienda akaitisha faili yangu. Akaenda kalipa bili yote. Na simjui. Kaniletea receipt. Nikamwambia enda kwa daktari umwambie nimekilia deni. Umekilia deni hakuachilia uende nyumbani. Hivyo ndio nilitoka. Sasa venye nilitoka kitu saa 9 hivi ya mchana. Mimi nikajiendea, nikabeba mtoto wangu nikaenda nyumbani. Nikitoka sasa nilimkuta hapo kwa gate. Anauliza umemalizana? Nikamwambia eh. Kaniambia sasa shika hii 2,000 usiende mahali ulikuwa unaishi. Umeniambia kwani mtoto ande, ingia ngari uende kwenu. Hiyo wakati nilikuwa nalipa 800 kwetu. Mtoto ande. Sikumwambia sitaenda. Nilinyamaza. Nikarudi Kahawa West. Nikaenda na hapo tulikuwa nakaa na hapo hivi mahali kunaitwa Karuru Kamai. Nikaenda nikakuta Mwende alihama ile nyumba tulikuwa tunaishi na yeye. Akaenda nest. Na akaacha vitu zangu wapi? Hapo.
Kwa hiyo nyumba mlikuwa ndani.
Nikajiuliza, mimi mjinga, nienda niingie ile nyumba, nimetolewa mauchawi na naambiwa Mungu nirudi pale nikonjeke tena. Sikukaribia hiyo mlango. Mimi nilienda kwa mwenye nyumba, juu alikuwa mshosho mzee tu. But si sana juu alikuwa anaenda anatembea. Nikagonga gonga mlango, akaniambia karibu. Kuingia akastuka, akaniambia Gai ulipona? Nikamwambia eh. Na Mwende alikuwa anasema kulingana venye umekonjeka unakufa. Na akapewa nguo na akapewa chipo na nyama ya kuku akuletee na aje kanyanga hiyo hosi. Alisema yeye hawezi kuja. Na mimi nikajijazia kama ni kama mimi mama yenu, nikasema msichana kuna vitu zake anatumia, ndio sababu hawezi kuja kukuona, ndio nguvu zisiishe za kufanya hivyo. Yeye huyo shosho sasa akaanza kunielezea hivyo. Nikamwambia hana shida, mimi Mungu ameniponya. Na nimekuja na katoto. Akaniuliza mtoto ni wa nani? Nikamwambia ni wangu, alikuwa kwa tumbo ni venye ungeona. Niambia Kai, akanipikia chai, tukaongea. Akaniambia sasa ile nyumba iko pale, kuna kanyumba alikuwa akajishikana na yani plot yote kako hapo karibu na yeye. Unaona ile nyumba? Hiyo nyumba nimekupea ukae miezi 4 utalipa. Uende uchukue watoto, ndio ulikuwa umesema unaendea watoto ukuje ukae wapi? Ukae hapo. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaenda, akaniambia hata vitu zako nilitoa siku huku kwangu. Huyo shosho alikuwa amenichukulia vitu, akaanza kunitolea juu niko na mtoto. Akanipelekea hapo mattress, akanipelekea kila kitu, nikaenda nikatandika nikalalisha mtoto. Mimi nikachukua maji nikaoga, nikamaliza, nikachange. Nikamwambia wacha nifike kwa mdosi wangu nisikie venye ataniambia. Mimi nikaenda kwa kazi ya kwa mdosi wangu nikamwelezea, akaniambia haya umefika? Nikamwambia hata nimepatanga mtoto, niko sawa. Nikamwambia ni vizuri. Akaniambia sasa, nikamwambia sasa nimefika kwa shosho nikakuta amenichukulia vitu. Akaniambia juu alikasirika.
Tulipia Mwende nguo za ndani akuletea, na tukamletea mpaka chakula, tukamwekea chakula akuletee chipo na hakukufikishia.
Mm. Mm. Mm.
Niliambiwa na shosho alikula na nikamtetesha sana. Kwa hivyo Mwende anaweza kuwa anajua shida yako mahali ilitoka ya kukonjeka.
Mm. Mm.
Nikamwambia hana shida. Mimi hata sina shida na yeye. Niliambiwa hata nisimuulize, acha akae tu na hiyo mauchawi yake, na nikanyamaza.
Mm. Mm.
Na nimefika shosho amenipea nyumba miezi 4, amenisimamia miezi 4, ameniambia nisilipe.
Mm.
Kaniambia na hata mimi nakufanyia shopping. Nitakupeleka mwezi mzima.
Akakufanyia shopping.
Akanifanyia shopping ya 3,000.
Mhm. Mhm.
Akarudi akanipea 3,000, akaniambia sasa endea watoto kuja kuanzia maisha. Juu ulisema unasikianga vibaya watoto wako wakilelewa na mamako na mamako amekulea na shida.
Mm.
Nikamwambia ni ukweli. Akanifanyia shopping, akanilipia pikipiki nikapeleka kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akanipea 3,000. Hiyo usiku niliingia gari.
Mm.
Kaenda town nikabuku gari ya saa 2.
Mm.
Kafika kesho yake saa 11 ndio nilifika kwetu asubuhi, juu kwetu ni mbali.
Mm.
Nilifika mamangu aliniangalia akalia. Akaniambia ulikonjeka na hukuniambia. Nikamwambia ningekuambia fare lazima kuwe nayo.
Mm.
Lazima hao watoto uwatafutie mahali utawaacha.
Mm.
Nimekuachia watoto.
Mm.
Sasa hiyo ni kazi nyingine nitakupea ya ngumu.
Mm.
Na tena hata hujui Nairobi ni wapi utakuja mahali utanikuta hiyo hosi.
Mm.
Nikamwambia mimi nilinyamaza tu. Sasa alisikia vibaya, nikamwambia sasa nimekuja, nilikuwa nimemwachia kama au katoto ka 2012 kalikuwa kadogo.
Mm.
Kakuwa kamenyonya vizuri. Nilikuwa nimemwachia. Nikamwambia hata ule mwingine nilikuwa nimeenda na mimba na mtoto ni huyu nimekuja naye.
Mm.
Nikamwambia ni vizuri usije tupa mtoto. Lea mtoto. Tukakaa, nikamwambia tunakaa hapa siku 2, siku ya tatu mimi naye naenda.
Mm.
Kaniuliza unaenda wapi na hujapona vizuri, hata naona venye unatembea, unatembea kama huna nguvu. Nikamwambia naenda. Na sikuachii mtoto hata mmoja akikusumbua.
Mm.
Naenda na wao, Mungu atanipea nguvu mahali imebaki.
Mm.
Mimi nikamwambia, akaniambia ni sawa lakini nasikia vibaya ukibeba watoto na hujapona. Nikamwambia mimi niko sawa.
Mm.
Tulikaa siku 2, siku ya tatu mimi nikabeba watoto, akanibebea huyo nilikuwa nimeacha akiwa mdogo. Nilikuta ameanza hata kutembea kabisa, anakimbia, lakini ukimwangalia kuna ugonjwa ulikuwa umemshika, unaona ako na madhundo mwili yote, nakaa kama ni ile joto but si joto.
Mm. Mm.
Sasa venye tulimbeba niliweza kuja kumpeleka huku hosi, kapewa dawa kupaka hivyo na zikaisha.
Mm.
Akanibebea tukaenda, nikakuja nikaingia gari nikarudi Nairobi. Tulifika Kahawa West saa 2 hivi ya usiku.
Mm.
Juu kulikuwa tumetoka huko mapema.
Mm.
Venye tulifika Kahawa West nikachukua pikipiki ikatupandisha na huko home Kamae. Nilikaa hapo mwezi mmoja.
Mm.
Mwezi wa pili nikahama. Nikarudi side ya KM.
Mm.
Mahali kunaitwa Kiwanja. Ndio nilihamia nikakaa huko. Nikatafuta kazi. Kazi yenye nilitafuta ni ya security.
Mm.
Nikaandikwa referral. Saa hiyo natembea tu pole pole, lakini nimepona. Ukiniangalia nimepona, ni ile miguu hujapata nguvu juu ya kushinda kuangiwa kwa kitanda.
Eh.
Nilikuwa naacha watoto wangu na katoto.
Mm.
Na ni wadogo, si ati walikuwa wakubwa vile nikiwatoa nyumbani hiyo 2014.
Mm. Mm.
Ni wadogo. Nikatafuta kazi, nikafanya mwezi mmoja, nikawaingiza shule Kiwanja. Saa hiyo naitishwa birth certificate hawana, hakuna mwenye ako nayo hata mmoja. Kaambia deputy nivumilie, nitatafuta birth. Sasa ukiona watoto wako na miaka, but hao watoto walirudishwa nyuma juu kwa nyumbani hawajaisoma hiyo kuolewa kwote nimezunguka, hakuna mahali nilikuwa naenda watoto wanaingizwa shule.
Wanaenda shule. Mhm.
Wanaenda shule ni kulisha tu mbuzi. Kwenye wameenda nimeolewa wanaanza kulisha mbuzi tu.
Mm. Mm.
Sasa wako wanasoma na miaka inaenda.
Mm.
Kama huyo wa 204 saa hii, huyo mtoto ako na miaka 20.
Mm.
But ukikaona unaweza sema kako na tuseme miaka 10 hivi.
Ni kadogo.
Ni kadogo, yani hawana mwili.
Mm.
Ni ile mashida wamepitia. Huyo wa 206 saa hii ndio kako form 2 kasichana.
Mm.
Sasa venye nilienda nikawaingiza shule, wakakurudisha wote nursery.
Wote.
Wote wakaambiwa wote wakaingizwa klasi moja wa nursery juu hawajaisoma chochote.
Hata plus huyo mkubwa. Mhm. Mm.
Mimi nikasema ni asante tu, Mungu maybe wataona venye wako wakubwa wawapandishie madarasa.
Mm. Mm.
Kwambia watoto wangu walisoma nursery wakiwa hivyo watatu hadi wakaenda class 1 wakiwa hivyo.
Wakubwa hivyo hawataki kujua hao walimu. Sasa mimi nikaendelea kufanya kazi, nikafanya Membley mwaka ikaisha. Hiyo nini ikaisha. Hiyo kampuni ikasema imetolewa, nini yao contract yao imeisha. Mwenye anataka kazi awafuate town. Mimi nikasema mimi sitahamisha watoto shule tena venye nimesumbuka nikitafuta shule. Wacha nitafute kazi saidi nimezoea. Mimi nikaacha hiyo kampuni ikaenda hivyo. Si tumetolewa KU. Mimi nikaenda kanisa inaitwa Fefa. Kaenda nikatafuta kazi huko, nikaingizwa huko, nikakuta penye unatembea unakuta soja. Unamuitisha namba za kampuni. Nikapiga simu nikaambiwa nikuje nifanye hapo Fefa mchana. Nikaandikiwa ngiri 7. Nikafanya mwezi ya mwisho ilikuwa Disemba, sitaisahau. Walikataa na pesa yangu mwezi mzima. Na walikataa kwa nini? Juu ngari ya huko ya hiyo kanisa basi. Soja wa usiku alifanya deal, ikaibiwa kitu sijui mashine nyingine inazuianga oil isimwagike. Wakang'oa, wakaenda wakauza. Sasa venye waliuza, hiyo kanisa ilikuwa na kamera. Sasa asubuhi mimi kuingia 6 nikaona hii gari mbona imemwaga oil hivi chini. Nikamuuliza soja kwa nini hii imemwaga hivi, akaniambia ati sijui hii gari mimi nimeikuta hivi. Nikamwambia mimi nikikutoa, ukinitoa niende nyumbani, sikuiacha hivi. Kwa hivyo uniambie venye imefanya. Akataka kuleta vita, nikafunga geti na kifuli. Nikapigia pastor wa huko. Nikamwambia kuja uone venye hii gari kama hivyo umeiacha ndio ilikuwa. Yeye alikuja mbio. Kuja kuangalia, kaniambia ni hii kitu imeng'olewa, huyu soja atuambie mahali imeenda. Juu haiwezi kuwa imeng'olewa mchana na tumeshinda huku church. Juu kuna shule. Na usiku atisemekane sasa ati saa hii asubuhi anasema anaweza taka aseme ati ni wewe umefanya hii deal, ni yeye atuambie kwenye ametoa akapeleka. Sasa hivyo kampuni venye ilisikia ilisema ati nimekosea kuambia nini church. Ningemwambia yeye, ningewaambia wao kampuni. Ati juu watakatwa pesa watalipa, na hiyo kitu ilikuwa inatoka 30K. Sasa wanakuliwa pesa mingi kuliko ile mshahara. Ndio kampuni ilikasirika, wakaniambia singeambia pastor, ningewaambia wao wenyewe. Wakakataa na pesa zangu. Sasa pastor huyo reverend wa church alisimama na mimi kama chakula tu peke yake. Akaniambia lazima nisimamie chakula juu ya watoto wasiumie. Kampuni ikakataa kunilipa pesa, akarudi akawafuta, akawatoa hiyo kampuni juu ilikataa kunilipa, akaandika kampuni nyingine. Sasa hapo nikawa na mimi nilikasirika, mimi nikaenda nikatafuta kampuni nyingine na huko Kenyatta Road ndio niliandikwa. Nikaenda nikaandikwa tu kwa club gate, nikakuwa kama bouncer. Kakaa hapo sasa ndio niliacha. Sasa nikakuja Membley. Membley nilifanya mwaka na nusu, nikaachana na hiyo kampuni, nikasema hii kampuni zinanichokesha, zinalipa vibaya na niko na watoto. Ndio nilitoka. Kutoka nikafikiria ama nirudi huko, nianze kuuliza kazi ya kufua. Nikatafuta kazi, nikatafuta kazi, nilienda nyumba moja, nikaenda nikafinya kengele, nitafute kazi hiyo ya kufua. Kaambia huyo mdosi venye alitoka akaniuliza nataka nini, nikamwambia natafuta kazi ya kufua. Akaniambia hata niko na mtu wa nyumba, mfanyikazi, but ingia tu msaidiane. Niliweza kuingia, nikapewa nguo kabeseni kadogo hivi nikafua. Akaniambia hiyo atanilipa 500. Kutoka hapo akanipandisha, akaniambia nikae chini nikunywe kachai kwanza, nikakunywa chai. Sasa sikujua hiyo chai aliweka nini. Juu aliniambia nikitoka hapo nisiseme chenye nimeona, nisijaribu kuongea kitu yoyote kutoka kwa hiyo nyumba yake. Mimi nilimaliza chai nikapandishwa huko juu, kafunguliwa room huko. Kufunguliwa room nilikuta kitanda na fridge. Akaniambia nataka unifanyie kazi kwa hii room. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia utaiona tu, na chenye utaona hapa usitoe nje. Mimi nilifunguliwa fridge nikakuta tutoto tuchanga, tu baby Baby tudogo twenye tunazaliangwa hiyo siku tu, kenye kametolewa saa hiyo hosi, tusichana tupu. Akaniambia watoto naosha, kama umeekelea hapo kwa kitanda urudi unipanguzie hiyo fridge, nikuona nikufresh, ukinimaliza unifresh nikuje nikufungulie. Aliweza kunifungia ndani na nje na akaenda. Mi venye niliachwa hapo, niliomba Mungu, nikaambia Mungu nipee nguvu, nipee hekima, ni assume huu mtoto naenda kuosha ni kama mtoto wangu, ni kulala amelala tu nioshe. Mungu sikubali ni faint nishiwa na nguvu, nipee nguvu. Niliweza kufungua ile fridge, nikaosha watoto walikuwa 20 wasichana tupu. Niliosha hao watoto nikamaliza. Kumaliza watoto nikapangusa fridge, nikarudisha wale watoto pale, nikamfurahisha, akakuja akaangalia kazi, akaniambia nimefanya kazi mzuri na akaniondoa. Akinitoa hapo alinilipia hapo kwa hiyo room ngiri 2. Hakunitoa hata kutaka niambie mfanyikazi kwa area, alinitoa moja kwa moja mpaka kwa gate. Kutoka pale akafunga gate yake. Mi niliona gate yote imekuwa ukuta. Ukuta ya mawe, sikuona mahali nimeingililia, sikuona mahali nimetokelezea. Mimi nilibidi niende niripoti juu nilisturika sana, nilistuka juu ya hiyo kitu. Nilienda posti yao ya hapo ndani, nikaenda nikaripoti. Nilipewa maaskari wawili, nikaweza kuenda na wao. Kwenda na wao, hao maaskari walikuwa wakali kwangu, wakageuka, wakaanza kuniambia na wapima akili, nitoke huko ama wanichapie huko ndani. Mimi nikawauliza kwa nini sasa wanatuleta mahali hakuna gate, hata wewe hujui kwenye ulikuwa, sijui nini. Mimi niliondoka tu nikawaacha, nikaweza kwenda nyumbani. Ukweli ni kwamba hiyo pesa hasikunisaidia. Hiyo pesa chenye niliona nimenunua ya muhimu kabisa, nilikuwa nimeipangia nikifanya hiyo kazi sasa nimelipwa hivyo, nienda niweke kakibanda nisaidie watoto wangu. But venye nilifika nyumbani mind ilichange. Nikaonelea ninunue chakula hiyo pesa ziishe. But wa kwamba nimenunua tu kilo 4 za mchele, nikanunua unga 2 na lita 1 ya mafuta. Pesa zikaisha na sijui hizo zingine zilienda wapi, hakuna kitu ingine nilinunua. Ikaisha hivyo. Sasa imefika mahali saa hii hata nikiapply kazi sipati. Sijui ni kwa sababu ya hizo vitu niliona nikiosha maiti ama ilifika aje hapo juu hata saa hii nikisikizana na mtu kazi ya kufua ananiambia yes, juu saa hii ndio na hustle, nikipata ni sawa, nikikosa tunalala na watoto wangu. Sasa imefika mahali nikienda nisikizana na mtu hii nguo ni za 500, namaliza kufua. Nikimaliza kufua ananipea 200, ananiambia hizo 200 zinatoshana na ile shida iko kwako. Sasa ikakuwa maisha yangu ni ngumu. Juu sasa kama watoto wangu, huyo mmoja ako form 1, form 4 na form 2 wawili, imeshindikana mpaka walifukuzwa tamu nzima hii tamu imefungwa, hakuna mtoto alikuwa shule. Ilishindikana wakafukuzwa shule, wako nyumbani, tunakosa food, tunakosa mahali pa kukaa juu nyumba yote imetobokana yenye niko nayo. Sasa kutoka hapo penye sasa niliacha hiyo kazi sasa hiyo ya kufua, nilikuwa natoka na huko prison, launda ya prison. Nikitoka kutafuta kibarua nimekosa. Sasa hapo ndio nilipigiwa simu. Nikaambiwa mtoto wako harakishe amerepiwa kwa mtu akichota maji. Nilishindwa nikimbie, sina fare naweza ingia ngari ama nifanye nini. Nilikuja nikafika kwa nyumba, nikakuta mtu ameshikwa amepelekwa posti ya kwetu. Alishikiwa kwa mto juu yeye alikuwa akitokea shule anaenda anachota maji, juu ndio kasichana naweza sema kasichana kangu kakubwa, anachota maji, ndio hiyo maji ndio kukunywa, ndio kupika, ndio kuoga, ndio kila kitu kwangu. Juu sina pesa naweza nunua maji mzuri ya kutumia na hao watoto. Sasa hapo ndio mtoto wangu alishikiwa akichota hiyo maji, akapelekwa huyo mtu na akashikwa akapelekwa post. Kutoka hapo tukaitiwa ambulance tukaenda Eastleigh Hospital. Kufika huko Wakasema huyo mtoto ameharibiwa, haezi oshwa. Chenye alipewa ni dawa tu za kukinga ukimwi peke yake. Kutoka hapo huyo mtoto wangu saa hii kako na katoto, but ni mimi ninalea. Niliachwa na huyo mtoto akiwa na mwezi mmoja. Kasichana mtoto wangu nikamrudisha shule, saa hii ako form 2. Ni mimi nakaa na huyo mtoto. Kesi ilifika mwisho, sielewi venye inaenda juu alininyamazia mpaka mzee wa kijiji mpaka maaskari. Hata sielewi venye inaenda juu tulienda hearing, nikaenda mtoto akaenda hearing. Kutoka hapo ilinyamaziwa. Huyo mzee wa kijiji akaanza kuongea vibaya, akasema haezi kesi ya malaya sijui nini. Na mimi nikachoka, nikamwambia nimekuachia Mungu tu. Na mimi nikakosa hata fare, naweza enda kotini Makadara nikaulizie kesi mahali imefika. Sasa ikakaa hivyo.
Maybe kuna mtu pale nje amekuona, amesikiza story yako na maybe anataka kukusaidia ama anataka kukuongelesha. Maybe unaweza tuambia anaweza kupata aje, unaweza wasomea namba ya simu.
07 68 24 00 11. 07 68 24 00 11.